Ukitoa ufahamu hautaacha kuomba, hautachoka kuomba. Malaika anamwambia Danieli, kwa sababu tangu siku ile ya kwanza, sikia hii sentensi, tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyoni mwako nini? Ufahamu. Kingine, nyenyekea mbele za Mungu. Nawaambiaga watu, wahi ibadani. Ukiwahi ibadani hauniwahi mimi, unamnyenyekea Mungu. Ndio maana unakuta hausogei, utabaki hapo. Ndio maana nawaambiaga watu, ukiachana na kuja kanisani peke yako nyumbani, una muda wa kuomba na kufunga. Ukitutoa sisi wote hapa, maisha yako ya kiroho yakoje? Au yana moto ukiwa pamoja na sisi? Ukiwa mwenyewe bado moto upo? Ukiwa peke yako bado upo? Au mpaka mtumishi akufuatilia kupigia simu? Au rafiki yako akushtue shtue? Ukisimama wewe mwenyewe, wewe peke yako, sikilize, ukisimama peke yako, wewe peke yako, ukikaa mwenyewe peke yako, uko committed kwa Mungu, moyo wako unamwabudu Mungu wewe peke yako, au mpaka tuwe wote? Ikitokea mtu wa umuhimu sana kwenye maisha yako anayekuzuia usimfuate Yesu na usifuate hiyo njia, utafuata. Danieli mpaka leo yuko na tunaona na heshima kubwa yote, kaingia kwenye tanuru, tundu la simba, hajaumia, hajakwaruzwa, fanya chochote, sio kwa sababu ya maombi tu. Anaambiwa mimi nimetumwa kutoka mbinguni. Can you imagine? A messenger from heaven, mjumbe wa Mungu kutoka mbinguni anaenda duniani, malaika wa taarifa, malaika aliyebeba taarifa za ujio wa Yesu, the same angel anatokea kwa nani? Kwa Danieli, anamwambia wewe uliyependwa sana na Mungu. Kumbe ukinyenyekea mbele za Mungu na ukitia ufahamu wako juu ya Mungu, Mungu atakupenda sana. Aliuweka, alipress moyo wake kwenye eneo ambalo automatic Mungu atafanya tu. Yaani ndio iko hivyo. Kwa hiyo ulimwengu wa roho, ukikaa vizuri kwenye eneo la Mungu, haijalishi ni nani atafanya nini kwako. Automatic kitu chako kikizuiliwa, Mungu atainuka, atatuma Mikaeli aje kumtoa Gabrieli wako.